Kuna wainjilisti wengine watatu ni wainjilisti wa shetani. Sasa hapa uinjilisti wa shetani unaweza ukajiuliza, sasa uinjilisti wa shetani unahusika nini na utumishi? Shetani anawezaje kuja huko? Kwanza lazima tuelewane. Watu wengi hawajui kwamba shetani ni yuko wigo wake mpana ufanyaji kazi ni rohoni. Kwa sababu kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 17 anasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza tamaa za mwili, maana mwili utamani kushindana nini na roho. Kwa maana yake kwamba wigo mkubwa sana wa shetani tendaji kazi ni rohoni. Na hata ukisoma kitabu cha Ayubu, ile sura ya kwanza inasema Ayubu akapeleka watoto wake kwenda kujiuliza mbele za Bwana, na shetani akawa katikati yao, na Mungu akawa katika, Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi? Kwa hiyo utaona watoto wana wa Ayubu walienda pale kujiuliza mbele za Bwana, shetani akaja. Kwa hiyo watu wasiokijua wengi wanajua nikienda kwenye maombi shetani haji. Hata tunaona Yesu pia alipoenda kufunga na kuomba, shetani akaenda kumjaribu. Wengi watu tunafikiri nikienda kanisani shetani haji. Shetani haji. Wengi tunafikiri kwamba tukienda shetani haji. Sasa kama haji, mbona tunakemea mapepo? Yamepitaje mlango wa kanisa? Tunakemea mapepo kila siku. Yamepita wapi mlango wa kanisa? Kwa hiyo watu tuna concept kwamba kwenye eneo la kiroho tunaita spiritual sites, ndipo shetani ndio sehemu yake ya kutendea kazi. Yesu alipoenda kufunga na kuomba, ndipo shetani akaenda akamjaribu. Kwa hiyo tunaposema kwamba kuna wainjilisti wa shetani, ni wapi? Wainjilisti wa shetani ni wale wahubiri wa Injili kwenye level yoyote wanaohubiri kitu wasichokiishi, yaani wa rangi mbili. Unahubiri kitu ambacho hujakiishi, kwamba mitaani una sura nyingine, kanisani una sura nyingine. Na kimsingi tukiwa kanisani, hata unajua atmosphere za kidini zimewekwa vizuri. Hata ile namna tunapokaga tukiwa tumeenda kanisani, tutapendeza, tutavaa vizuri, hataongea. Kwa mfano ni mlango wa kanisa tu sehemu kubwa, na mpendwa mwenzio ndio utamsalimia Bwana asifiwe. Kwa sababu tumewekewa hata namna ya kusalimiana, kwa atatengeneza mazingira ambayo mtu wa Mungu huyu yanayoweza kuficha uhalisia. Kwa lugha nyingine, hawa ni watu ambao wanaishi maisha yao ya nyuma ya pazia, ni maisha ambayo hayana ushuhuda wa Kristo. Na lazima tueleweke kwamba kusema kwa jina la Yesu sio issue. Issue ni tabia zinazoambatana na huyo Yesu unayemtaja. Wale wana wa Skewa waliweza kukemea pepo. Yale mapepo yakawaambia, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, nyie ni akina nani? Leo kanisani tunataja sana jina la Yesu, lakini tuna maisha ya rangi mbili, na wote sisi ni Wakristo. Tunaimba nyimbo, ukisikia tunaimba, tunapiga nini, lakini tunahubiri kingine, kwa sababu kuhubiri ni yale maisha ya nyuma ya pazia. Yaani Biblia inasema Mungu ni Mungu aonaye sirini. Mtaji wa Injili ni hayo maisha yako ya nyuma ya pazia. Yaani hayo maisha ya nyuma ya pazia ndio Injili. Na watu ambao hawajamjua Yesu, maneno ambayo wanaweza kuyasoma hata, yani unajua wale ni wako gizani. Mambo ambayo wanaweza kuyasikia vizuri kirahisi ni yale maisha. Unajua kwa mfano kuna Biblia za aina hizi tatu. Kuna Biblia neno la Mungu ambayo imeandikwa na neno lililoandikwa. Kuna Biblia neno ambalo unaweza laandikwa ambalo umelikariri, kama vile kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, Yohana 3:16. Lakini kuna Biblia maisha yako, yaani neno lililokubadilisha wewe, kwamba neno ambalo wewe limeleta badiliko. Kwa nini unafikiri sasa hivi watu hawawezi kuhubiri? Hawawezi kuhubiri kwa sababu hawajui. Niko hapa kukujuza. Kwa sababu wengi hawawezi kuhubiri si kwa sababu hawana uwezo. Hawawezi kuhubiri kwa sababu hawajui.
Na hawajui kwamba kinachohubiri si kile ninachokisema, kinachohubiri si ile neno ninalolitamka, kinachohubiri sio yale maandiko ninayosoma kwenye maandiko matakatifu ya Biblia. Na mtaji wa Injili ni yale maisha ambayo Kristo amekubadilisha wewe, hata kama ni moja. Yaani na watu kule nje ya wokovu wanataka hawasikii kingine, hawaoni kingine, yale tu wanayaona yale maisha yaliyobadilishwa. Tuna shida. Tuna shida ya Wakristo wengi na waliokoka, kwa kinywa wanasema wameokoka, lakini maisha yao hata kuna siku moja tulikuwa tunashuhudia, kwa tumeenda mitaani na dada mmoja. Sasa tulipokuwa tunashuhudia, wale walipomuona, bahati nzuri tukapita kwenye mtaa ambao wanamfahamu, wakasema na huyu basi hata mimi nimeokoka. Kama na huyu anahubiri huyu, basi nimeokoka na mimi. Na nataka nikwambie, unajua tunaposema shetani watu, hebu tupate picha. Kwa sababu shetani ni giza. Shetani ni giza. Shetani ni baba wa uongo. Na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu kuna watu wanaishi maisha ya rangi mbili, huko anadanganya hivi, huko anaishi hivi. Na ndio ukitaka kujua, angalia dunia ikoje. Achana kanisani. Kwamba kanisani ukienda, huyu uliyekaa naye hujui shida zake. Kwanza undugu kanisani haupo, umekufa. Kujua kwamba huyu hapa ukikaa naye hapa una shida zake na tutajuana. Lakini tuache hayo, lakini tuende kule. Dunia kama sasa hivi kuna makanisa, kuna mahubiri, kuna kila chongo. Lakini mbona dunia iko hivi? Mbona kama ndio haijahubiriwa? Si kwamba watu hawasikii. Kwa sababu hatujaambia tukawasikizishe Injili. Tumeambia tukahubiri. Kuhubiri ni kuyapeleka maisha yako na Kristo aliyebadilisha maisha yako kwa watu. Kwa hiyo kuna wahubiri wengine ambao wana kule nje nikwambie, ukitaka kuona kama kuna kitu kigumu, ni mke na mume kuhubiriana. Tuchukue wale wa mama ambao wanaume zao hawajaokoka, watume wakahubiri waume zao.
Changamoto.
Watume wakahubiri waume zao. Au wachukue wazazi. Wana mtoto mvuta bangi, kamwambia mhubiri mwanae mvuta bangi. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao wana nyumbani tunakuwa na maisha mengine na huku tunakuwa na maisha mengine. Yaani kimsingi mchungaji anafahamu washirika wenye sura tofauti na maisha halisia. Nje ya kanisa ndio tunaishi maisha halisia. Sasa tunaposema uinjilisti wa shetani ni watu ambao wao wanahubiri wasichokiishi. Leo tuna watumishi wa ajabu, tuna wahubiri wa ajabu, na kanisa wachungaji leo wanapata shida, wanajikuta wanawashiriki. Wachungaji wana shida sana sasa kuchunga kanisa, sababu mchungaji Yesu, mchungaji amesema yeye ni mchungaji mwema, na mchungaji anatoa uhai kwa ajili ya kondoo, na sisi ni wachungaji. Yesu alimwambia Petro, chunga kondoo zangu. Sisi mchungaji anatakiwa kuchunga nani? Kondoo, sio mbuzi. Leo tuna makundi ya mifugo, samahani kwa kutumia ile neno, kwamba kuna mfugaji na mchungaji, na mchungaji anatakiwa kuchunga kondoo tu, sio mbuzi. Maana anayekusanya mbuzi, kondoo, si nini, bata ni mfugaji huyo. Sasa wachungaji leo wanakuwa kama wafugaji, wana makondoo, wana mbuzi, hata kondoo wachache, kwa sababu Biblia inasema kondoo wanaisikia sauti yake. Pia na kwenye utafiti wangu nafanya utafiti kusikia wangapi wanajua kusikia sauti ya Mungu. Ni aibu. Ukiuliza wangapi mnasikia sauti ya Mungu, wengi wachache. Kwa hiyo hizo ndizo aina kuu tatu za wainjilisti ambao ndio hasa wawili ndio wanafanya kazi yao vizuri. Hawa wa ufalme wapo, si kwamba hawapo. Wa ufalme wapo, lakini wengi, ukweli ni wengi ni hawa wawili, uinjilisti wa dini, mwinjilisti wa dini na mwinjilisti wa nini? Wa shetani, wanaohubiri injili bila yale wanayoyaishi. Na nataka nikwambie, tungekuwa tunapiga kura, Kwa kuthibitishwa. Sisemi kwamba tutafanya kazi kwa kuthibitishwa na wanadamu. Kwa sababu uinjilisti mtaji wake ni tabia.
Ndiyo.
Na ni tabia za asili, sio za maonyesho mbele ya kamera. Na kuambia sema hatuwezi utumishi wetu haudhibitishwi na watu. Lakini wale ndio wanapokea. Kwa hiyo ina maana mimi nikiwa na maziwa kwa mfano, alafu maziwa kikombe chake cha maziwa na wewe una njaa, alafu nikapaka mavi, nikikupa hata kama una njaa utakunywa?
Ah, sitakunywa.
Tuna wainjilisti ambao hawavazi la utakatifu hawana. Na tunaenda kuwalazimisha eti kwa sababu tunaona wanamhitaji Yesu. Nyimbo nyingi tunaimba tunasema wanamhitaji Yesu. Lakini kikombe tunachowapa kichafu, na dunia bado inahitaji Yesu. Lakini kama alivyosema Yesu, watenda kazi, mavuno ni mengi, wachache.
Watendakazi ni wachache.
Na hilo tangazo halijawahi kufutwa. Bado liko vile vile ulimwengu wa roho. Na kwenye Biblia haijawahi kubadilishwa. Kwa hiyo linaendelea hivyo. Na Mungu ni Mungu wa current, Mungu sio kama wa mambo yaliyopita. Mungu kama lingekuwa limepita, ingekuwa tangazo kwa ulimwengu wa roho limeshatolewa. Halijawahi kutolewa. Liko vile vile intact. Kwa sababu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo hizo ndizo aina za wainjilisti.
Asante sana mpenzi mtazamaji, mimi kuna noti nimeipata kutoka kwa mwalimu wetu. Ili upeleke injili kwa watu, ni lazima kwanza uwe mtakatifu, si ndio Pastor? Uwe mtakatifu na pia uwe mpole. Yaani hauwezi kupeleka injili kwa watu ilhali wewe ni mchafu. Kwa maana hiyo sasa, wewe kama unatamani kwenda kupeleka injili kwa watu, ni lazima uishi maisha matakatifu, ili ukipeleka ile injili nao watu waipokee. Kwa sababu gani? Wakiangalia matendo yako wanamfanyaje? Wanamfananisha na Yesu, kwa maana Yesu anaishi ndani yako. Kwa maana hiyo sasa, lazima uishi maisha matakatifu ili upeleke injili kwa watu.